Vita vya Prophet Kanyari na aliyekuwa mume wa marehemu Betty Bayo, baby mama wa Prophet Kanyari. Hizi vita guys, wacha nikuambie, zimeweza kuchukua mkondo mpya baada ya Shiro Stewart, rafiki aliyekuwa wa Betty Bayo, kuweza kuandika kwa social media zake ya kwamba ati watoto wa Betty Bayo wanateseka mikononi mwa Tash Gitau. Unaona? Huyo baba wao wa kambo mwenye wanaishi na yeye, ladies and gentlemen, inasemekana ati watoto wanateseka, watoto hawajakuwa wakienda kwa shule, huyo mwanaume ajalipia watoto school fees baada ya baba yao kukataa kulipa school fees kwa international school. Unaona, Prophet Kanyari, kumbuka wakati Betty Bayo alikufa, yeye alidhani ya kwamba atapewa watoto wake ajilelee. Unaona, kwa sababu baba wa kambo hawakukuwa wamezaa na Betty Bayo. Unaona, yeye alidhani hii kitu itakuwa rahisi, lakini alishangaa kuweza kuona amenunulia watoto wake nyumba ya 90 million, akapeleka watoto kwa hiyo nyumba, wakafanya content, wakaonyesha watu kila kitu, wakapost kwa YouTube, wakapata viewers wengi sana. Alafu hao watoto wakarudi tena kwa baba wa kambo na wakapotelea huko, hawajawahi onekana tena. Alipofuatilia akaambiwa ya kwamba ati watoto wameambiwa ya kwamba hiyo nyumba mnapelekwa huko ndio mtolewe kafara. Unaona, hiyo nyumba baba yenyu amewanunulia muishi huko ndio ili awatoe kafara kwa mashetani. Unaona, jambo lenye liliweza kufanya watoto wakaboycott hiyo nyumba. Unaona, so tangu watoto wakataa hiyo nyumba, Kanyari alisema hatalipia watoto wake school fees tena kwa international school. Unaona, huyo mwanaume kwa sababu yeye amejifanya yeye atakuwa baba ya hao watoto, then itabidi awafanyie kila kitu. Unaona, na Kanyari akaacha kulipa school fees. So kwa miezi 3 ama kwa wiki 3 watoto hawajakuwa wakienda shule, jambo ambalo lilifanya mpaka Shiro Stewart akakuwa concerned. Unaona, na alipo post kwa mitandao guys, wacha nikuambie, Sky Victor, msichana wa Kanyari guys, alikuja live kwa TikTok, wacha nikuambie, akiwa anashambulia huyo Shiro Stewart akisema ya kwamba huyo mwanamke anaongea na hata yeye mwenyewe atupigiangi simu, hata tangu mama yetu akufe hajawahi hata kutujulia hali. Marafiki wote wa mama yetu wote walitutenga na hakuna mtu anataka stori zetu. Unaona, na hizi stori zenye wanaongea kwa mitandao kusema ya kwamba oh, ati sisi tunateswa na baba yetu, oh, ati sijui mfanyakazi alifukuzwa, hizo vitu zote ni za uongo. Unaona, sasa tunashangaa between huyo Shiro Stewart na hizi maneno zenye Prophet Kanyari aliongea kwa kanisa akisema ya kwamba enough is enough. Ni wakati sasa itabidi Tash ampatie watoto wake na aende Amerika arudie mke wake, mama ya watoto wake wawili mwenye na ambaye alioa na harusi na hawaja divorce. Mbona mwanaume my friend atupe watoto wake alafu akatalie watoto wa mwanaume mwingine? Prophet Kanyari amechoka na amesema this time round, wacha nikwambie, watapelekana na huyo Tash mpaka ile siku yenye na ambayo atawachilia watoto wake, la sivyo atamwanika. Ako na evidence ni nini kiliua Betty Bayo, na kama Tash atawachilia watoto wa wenyewe ati atamwanika, lakini kama hataki kuanikwa awachane na watoto wa Kanyari na yeye aende akaanze maisha mapya, jambo ambalo limefanya mpaka Wakenya wameshtuka sana, wanashindwa, kwani ni nini kilifanyikia Betty Bayo? Kumbe Betty Bayo my friend, kifo chake sio kifo cha halali. Betty Bayo aliuliwa. Tumeishi kusema ya kwamba Betty Bayo ni kupigwa, alipigwa hadi akakufa kwa bleeding. Wengine wamekuwa wakisema pia Betty Bayo alikufa baada ya kutoa mimba after kupigwa na kubleed damu mingi sana, so ilibidi atolewe mimba ikiwa premature, na hiyo ndio iliweza kulead kwa kifo chake. Mambo ni mingi sana, mambo yamefichwa, hakuna mtu na ambaye anataka kuexplain, kwa sababu guys, hata ukiangalia kifo cha Betty Bayo kilikuwa cha ghafla sana. Imagine sisi tuliambiwa Betty Bayo ni mgonjwa siku ya mwisho yenye na ambayo amekufa. Hakuna mtu alijua Betty Bayo ni mgonjwa. Sisi tulishtukia tu ati Betty Bayo ako Kenyatta na jioni tukaambiwa amekufa. Watu wakashangaa haje. Kumbe my friend, wacha nikuambie, ni mengi maovu yenye yalikuwa yanafichwa. Mnaona? Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi kama Jackson guys, niko hapa pamoja na wakina Shiro wa Auckland, tuko hapa pamoja na wakina Mbanya wenye walikuwa wanachamba Tash pamoja na marafiki wa Betty Bayo wakisema ya kwamba ni wahusika wakubwa kwa kifo cha Betty Bayo. Kwa sababu ya nini? Wakati Betty Bayo aligonjeka, baadaye tulikuja tukaambiwa ya kwamba alipelekwa kwa hospitali fulani, hiyo hospitali ikashindikana, Wakampeleka kwa AAR Hospital, mahali ambapo pia ati wanasema ati pesa zilikosekana za kudeposit ndio aanze kutibiwa, ati pesa zilibidi zichangishwe kwa wakubwa ndio ili zipelekwe ndio ati Betty Bayo atibiwe. Na hiyo ndio ilisababisha mpaka sasa Betty Bayo akalose damu mingi sana, ati ikabidi hiyo hospitali ati imemkataa, ikabidi apelekwe Kenyatta Hospital, mahali ambapo alipofikisha tu hivi alikaa tu kidogo na akakufa. Ladies and gentlemen, hiyo story I add up. Hiyo story I add up. Guys, tumekuwa tukitaka Betty Bayo afukuliwe, afanyiwe uchunguzi, tujue kama ni kupigwa alipigwa ama ni mimba alikuwa anatoa. Lakini DPP, my friend, alipeana orders akaambia familia wanaweza wakazikua mwili, lakini mimi sijui kuliendaje, mwili haijawahi fukuliwa, mwili ilishaoza. Sasa guys, wacha nikwambie ile ukweli yenye na ambayo tulikuwa tunafaa kujua, huo ukweli unalai kwa mikono ya Prophet Kanyari, kwa sababu Prophet Kanyari alipoenda kwa hospitali madaktari walimwambia ukweli, na yeye hakutaka maneno mingi, aliamua kutulia kwa sababu already mtu ameshakufa na hakukuwa bibi yako, alikuwa ameolewa kwingine. Lakini my friend, wakati anaona watoto wake wanachezewa chezewa karata na mtu mwenye na ambaye hata ana haja hata ya kuwalea. Guys, unajua wakati Betty Bayo alikuwa uhai, inasemekana alichukua loan. Alichukua loan ya milioni 5 na akaweka shamba yake kama in case akose kulipa hiyo shamba ichukuliwe, na akapatia Tash hiyo 5 million, akaenda Amerika na akanunua lori na akaweka kwa barabara na pesa zenye zingine zenye alikuwa nazo. So inasemekana ya kwamba hizo lori zile pesa zinatengeneza Amerika ni pesa mingi sana. Kama Tash hawezi akapeleka watoto wa Betty Bayo kwa shule, anawacha watoto wanakaa kwa nyumba kwa sababu school fees imekosa, mnaweza mkatrust aje mtu kama huyo na watoto wa mtu? Like seriously. Like serious. Kama huyu deputy president hangelipa hizo pesa zenye na ambazo amelipa sasa, unataka kuniambia hao watoto wangeishi kwa nyumba tu, Sky akitengeneza makucha, Sky akijipaka makeup, Sky akirant kwa mitandao, aki advise watu wazima jinsi na ambavyo hawafai kulilia mwanaume after breakup. Mtoto wa 13 years, my friend, ana advise watu wazima. Mtoto wa 13 years ana counsel wanawake wazima jinsi na ambavyo wanafaa kuishi na wanaume. Nauliza guys, hiyo ni ungwana kweli?
I love my dad. I love them both. Why would I not have a reason to love them? I love everyone. But my only issue is your story ya auntie. She was harassing me. She was rude. Ever since my mom passed away, she was doing things, as Danny said, I don't want to repeat because mtasema, oh, anaiba vitu. Sitaki kusema, sitaki kwenda your side. But she did many things. But the main thing I would say that hurt me was the way she was treating me after my mom passed away. Please, if you know you're out there saying false information, stop. Stop. I have given you people to ask me questions and I have answered. My money goes to my bank account, so I don't know what you people are talking about. Me, I make sure my money is kept safe. Me, what if the next moment we have a disagreement and you are keeping my money in your bank account? Where? I need to know how to sort myself. So I know I have my bank account, my money goes there. Thank you. Thank you for clearing the air. Yes, because I have been hurt. I wake up and I see things about my dad. You guys need to understand that I have been with this man. Me and Danny have been with this man, with my mom. We have grown up as a family ever since I was so young. Akatoto like this. So I've grown up with him as a dad. So I feel like he wouldn't hurt us just because he's not blood related. I'm telling you right now. People who are not blood related don't have to be blood related to you to nini, to love you. That's what I've learned. Most people who are blood related to me, they don't call me. So I'm not close to people who are my blood. Guys, me got my issues. I have issues, but I just come here and I smile. 1 million likes. Please, guys, stop. What is this? Yawa.
Haja gani ulipie mtoto shule expensive, unalipa 500,000 per term, alafu watoto wa end up kukuwa TikTokers? Watoto wanasema ya kwamba ati hawaoni haja ya kwenda university after hii high school ama after hii school yenye wako. Imagine, ladies and gentlemen, Watoto wadogo, my friend, watoto wadogo. Imagine mtoto ako primary, lakini huyu mtoto, my friend, anasema ati yeye akimaliza shule aoni haja ya kwenda university, is a waste of time. Na Kanyari huku ana waste pesa zake akidhani ya kwamba hawa watoto wakitoka pale wataenda kwa university ya Harvard University ama zile university kubwa kubwa huko London na America, waende wakasome zaidi. Mtoto anakuambia ati ya kwamba ati after masomo yeye aoni umuhimu wa masomo. Then haja gani ya kumlipia hizo pesa zote alafu zikunywe maji, wakati mtoto ata end up kukua TikToker ama a end up kukua a content creator? Ladies and gentlemen, does it make sense? Does it make sense? Kukua content creator, my friend, hauhitaji masomo. Kukua content creator, my friend, you don't need education. Unanielewa? Sasa Sky asha master vile life ya online iko, na anaona kweli, kusema ukweli, ile kizungu yenye ako nayo akiongezea tu hiyo kizungu afike form 4 ni hivyo. She can have anything she want. She can marry whenever she want. Kwa sababu wacha nikwambie, Shiro Stewart ameolewa na milionea, ameolewa na tajiri mzungu mkongwe mwenye amezalia watoto. So you can imagine, my friend, Sky anaona hizo vitu zote na anaona kwa hii dunia hauhitaji kusoma wewe kama mwanamke ati ndio ili upate kazi ndio ustruggle kutafuta pesa. Wewe unaweza ukaolewa na bwana mwenye ako na pesa, bwana mwenye ako na nyumba. Wewe utakuwa tu una record video, unafanya mabambo za branding, unafanya nini, si uko na followers na unapata pesa. Unaona? So hauhitaji kusoma. So Kanyari, kama wewe ni mwerevu, tafadhali, au watoto, my friend, wakati hizo pesa zitaisha, deputy president akose kuongeza pesa zingine. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata vile najaribu kuwaelezea. I hope mnanipata vizuri. Kwa hivyo, my friend, ladies and gentlemen, wanawake wenye na ambao wanaolewa na wazungu wazee, wacha nikuambie, wako na privileges, my friend, wako na privileges nyingi sana. Na Shiro Stewart, wacha nikuambie, huko Amerika anaonekana akifanya maneno makubwa, anafanya mambo makubwa na anapendwa sana na bwana yake, unaona. So you can imagine watoto wenye wako Kenya wanaangalia, wanaona hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama kuolewa na makamu na kuolewa na mwanaume mwenye na ambaye amewazidi miaka, manake wa akufuatilii, unaona, anakupeanga freedom yako, unafanya vitu zenye wewe mwenyewe unataka, unaona. Ndio kwa maana unaona hata Sky anasema ya kwamba yeye ati atazaa watoto akiwa na 29 years. Yani mtoto already ashaanza kuongelelea mambo ya ngono kwa mtandao. Na wacheni niwaambie guys, huyu msichana, wacha nikwambie, very soon anaenda kupewa mimba asipochungwa, kwa sababu huyu mwanaume ama huyu mwanamke ama sorry, huyu mtoto very soon anaenda kupewa mimba, na atakapopewa mimba hatajua ni nani amempatia mimba. Na wacha nikuambie, sasa hivi huenda huyu Tash ana enjoy sana mali ya Betty Bayo, ana enjoy sana kukua kwa maisha ya Betty Bayo baada ya kukufa. Na mimi namwambia asipochunga, wewe Tash usipochunga, wacha nikwambie, siku moja huyu Sky Victor atakuja kuamka asubuhi ajipate kuna part zenye aziko kwa private part zake, utasema mahali hizo private zimeenda. Huyu mtoto siku moja tu aamke tu asubuhi ajiangalie aone private part zake kuna part yenye aioni. Wacha nikwambie, ndio utajua defilement ni kusema nini. I am telling you, ndio utajua defilement ni kusema nini. Wacha wewe wenye unasema ati ya kwamba ati wewe ni baba ya hao watoto. Hakuna vile na ambavyo mwanaume mwenye ametupa bibi yake na watoto atakuja kujikwamilisha kwa watoto wa mtu mwingine aseme ni watoto wake ati na nawapenda, na ili hali aonyeshi kwa vitendo. Auonyeshi kwa vitendo. Zile pesa zenye watu walichanga kwa mazishi ya Betty Bayo, hizo pesa zote hawajui mahali zilienda. Wewe mwenyewe uko na matrela zako huko Amerika, umeandika madereva zinakuletea pesa. Hizo pesa unapelekanga wapi? Unapelekanga wapi? Guys, wacheni waambie, Tash ni kitombi, ni kitombi Pro Max, na siku moja mtakuja kujionea nyinyi wenyewe. Huyu mwanaume mwenye unaona Prophet Kanyari akiita chiwawa, siku moja, my friend, wakati mtakuja kujua true color zake ndio mtakuja kujua. I am telling you. Hakuna vile huyu mwanaume kwa jina Gomora atatupa watoto wake alafu akuja pende. My friend, nyinyi mnajua Gomora kwa hii dunia ni wengi. Mnajua Gomora the polygamist kwa hii dunia ni wengi. Hey, mimi nakwambia by the time ati serikali itakuja kupima mtoto ipate ati mimba haikukuwa ya nani ya huyu Tash, my friend, I am telling you, Tash atakuwa amesafa sana. Saa hii Tash ako free ku walk away. Anaweza akapatia Kanyari watoto wake na aamue tu kuenda na aende atafute mwanamke mwingine mwenye pia ako na pesa na aanze maisha na yeye.
Lakini mtu anajikwamilisha kwa hao watoto kwa sababu ya zile assets zenye hao watoto wako nazo. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu hata kwa mzazi. Lakini let me tell you, ukiangalia Wakenya the way wana defend Tash, wana defend Tash. Najua hata wakati Betty Bayo alikufa, watu Kenya hawakujua ni nini kilimfanyikia, na najua mahali penye spirit yake iko saa hii inalia tu ikiambia Wakenya, Mkenya mmoja si ajitokee tu, ajitokeze tu ukweli, insight wa Kenya ya kwamba ati yeye ni kuuawa, aliuawa, ndio ili waanze uchunguzi na wajue mahali ukweli iko. Sisi my friend tunapiga tu kelele, lakini marafiki wa Betty Bayo wa karibu wa kina Shiru wa GP, hao ndio watu wenye wanaweza wakajitokeza wakuje waseme kifo cha Betty hakikuwa halali, lakini wao wamenyamaza kwa sababu Betty wakati alikuwa uhai alikuwa awaambii ukweli. Yeye alikuwa anawaambia tu vile yeye ako in love, unaona. Na unajua Betty Bayo yeye dream yake ilikuwa ni kukuwa na bwana, ni kukuwa na familia, unaona. Alikuwa anataka kukuwa kama Shiru wa GP. Shiru wa GP wakati alipendananga na mpenzi wake, baba ya watoto wake, walipendana miaka ya kitambo, wakati hata huyo Shiru wa GP hakukuwa hata na sura, wakati huyo Shiru wa GP alikuwa mifupa. Nani angewahi sema ya kwamba ati kuna siku Shiru wa GP itafika akuwe na figa? Hakuna. Lakini angalia Shiru wa GP sasa hivi ako na figa. Shiro mwenye alikuwa analia akisema vile mimba zake zinatoka, alikujanga all of a sudden akazaa ma twins na the rest is history. Shiro akakuja akakuwa mwimbaji mnoma sana, akaimba wimbo ya Agiginyani, akakuja akaimba wimbo ya Enone nyongo ya Ngai ndiagaga muteng'ori rĩrĩ nĩ ithagu rĩake rĩtiagaga anja. My friend, hiyo wimbo sijui kama mnaipata baba. Ladies and gentlemen, sijui kama mnajua hiyo wimbo ile ya nini, Enone nyongo ya Ngai. Hiyo wimbo inakuanga noma sana kwa wale watu wenye wameisikiliza. Eh? Lakini wimbo ya yenye ilifanya Betty Bayo akajulikana sana ni hii wimbo ya Agiginyani. Eh? Hii ya Agiginyani nemegwatagira kia hinya. Eh? Kayogeretie maigana ũkaremwo ũkerwo ũgerie. Ũgerete maigana ona ndonete macokio. Eh? Ndũgaikare o hau. Eh? Na ũcoke rĩngĩ. Eh? Giginyana tu ati agiginyani nemegwatagira kia hinya. Eh? Hiyo wimbo wacha nikwambie iliweza kuenda viral. Hiyo ilifanya huyu mwanamke Shiru wa GP akaenda tour America, akazunguka Amerika mzima kwa makanisa za Wakenya. By the time alikuwa anarudi Kenya, wacha nikwambie, alirudi akiwa na utajiri mwingi sana. Na hivyo ndivyo life ya Shiru wa GP ilibadilika. Na ndio unaona siku hizi my friend, wanaume wengi sana huwa wanatupa mabibi zao ndio ili wa fall in love na musicians. Kwa sababu ukiangalia kama huyu mwanamke kwa jina John Muthoni, huyu husband snatcher huyu ashawahi nyang'anyana bwana ya mtu, imagine, na akanyang'anyana mpaka watoto wa bibi mwingine na akaenda nao Amerika. Wanaishi huko Amerika wakiwa wamezima masimu, wakati mama ya watoto ameachwa Kenya akiteseka. After tu Betty Bayo kuzikwa hivi, alianikwa huyo Jane Muthoni. Jane Muthoni mnamjua guys, mnamjua pia hata yeye pia ikifika ni mambo na kuimba nyimbo za Kikuyu, wacha nikwambie. Aha, ya. Jane Muthoni wacha nikwambie ni noma. Hata yeye alikuwa ni waya sana, unaona alikuwa ni waya. So guys, kama vile na ambavyo mmeweza kusikia, mimi nawaambia musician peke yao ndio wanaweza wakakuja kuingilia hii kesi ya Kanyari na Tash. Wakuje tu waambie tu Tash, hapana, enough is enough, peana watoto. Unaona, peana watoto kwa sababu that is the only way hii vita inaweza ikaisha. Manake Kanyari yeye amekataa, hataki kuona mtoto wake na simu, anafaa kunyang'anywa simu, mtoto kwanza afocus na shule. Hii mambo ya content, wacha nikwambie, inamaliza mtoto wake. Na yeye anasema anaogopa kuona Sky akiwa na mimba, kwa sababu mahali Sky anaelekea ataanza kukunywa pombe, na ile siku ataonja pombe aone ni tamu. Na sasa je, akionja kitu ya mwanaume, ile utamu huyo mtoto atasikia, unadhani inakaaje? Huyo mtoto aongeze hiyo utamu sasa kwa zile maneno anaongea, unadhani huyo mtoto atakuwa nani? Mtoto ana advise watu wazima, mtoto wa 13 years. My friend, wacha nikwambie, huyu mtoto naweza mtandika kofi, naweza nikatandika huyu mtoto kofi, hey, hadi ashikane na ukuta. What? 13 years old. Unajipaka makeup. Very soon utaona mtoto amechora tattoo. Alafu nyinyi mko tu hapa mnasema ati Kanyari ana misbehave kwa mitandao, awache kuongelelea mtoto wake venye anamuongelelea. Guys, nyinyi hamjui nini mnasema. Mimi kama Jackson naunga Kanyari mkono. Naunga Kanyari mkono kabisa 100% because what This Tash is doing is bad. Wanawake ni wengi. Tash aenda atafute mwanamke mwingine ampende, watoto wa mtu mwingine awachane na wao. Hivyo tu ndio mimi Jackson ninasema. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Mimi huwa ninaongea, lakini mkisikiza maneno yangu ndio mtajua. Wanaume, my friend, wanaume ni wanyama. Mwanaume, my friend, wacha nikwambie, kumwacha na mtoto kwanza, Tash yenye ni mlevi. Siku moja akuja nyumbani akiwa mlevi, anaweza hata kabaka huyo Sky. I'm telling you, anaweza hata kambaka. Na mnajuaje hata kama labda hata ameshawahi kumbaka? Msichana wa miaka 30 utaachaje baba yako a millionaire uende ukatalie kwa mwanaume mwenye sio baba yako? Na wewe unakuja kwa mtandao, unakuja una record video huku ukisema vile uko na akili. Oh my God. Mimi wacha nikwambie, marafiki wa huyu Betty Bayo, mimi wote na walaumu. Kwanza huyu Shiro Stewart, huyu Shiro Stewart, wakati tu Betty Bayo alikufa hivi, alipokuja Kenya, alikuwa anafaa kutafuta Kanyari wakae chini waongee. Kanyari yeye alikuwa amejitolea, amesema yeye amekubali kununua nyumba watoto wake wakae. Lakini wakati mimi Jackson nilisoma message yenye Shiro Stewart aliandika kwa mtandao akitukana sijui wale viongozi kiserikalini pamoja na mwanamke fulani hapo hivyo huko majuu, wameingilia familia, wamezuia mpaka hata watoto kuona baba yao. Watoto sasa hivi wanateseka. Mimi wacha nikwambie, nilifurahishwa sana na venye aliandika, lakini tu wakati nilifikia tu place akasema ati oh, Kanyari nyumba yenye alinunulia watoto wake ati haikukuwa na hakuwa na intention mzuri, alikuwa na haja ya kuwatoa kafara. Hiyo part tu wakati nilisoma tu hivi nikasikia tu roho yangu imekatika, na ndio maana Kanyari unaona Sunday service kwa kanisa yake imekuwa tu ni kutukanana, akisema vile na ambavyo huyu mwanaume ampatie watoto wake ama aende huko na magoons. Unaona, atatoa magoons Kayole, my friend, ataenda na wao huko, atachukua watoto wake cha nguvu.
Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikie mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Kashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Kanyari amezungumza na uchungu mwingi sana. Analipiwa aje watoto shule wakati yeye ako uhai? Aje? Watoto, imagine mtoto wako anarushaniwa tu huku, anarushaniwa tu huku, na the person mwenye ambaye anafaa kukuwa analipia watoto school fees ako na pesa zake azioni jua, yeye hawezi akatumia pesa zake kulipia watoto hiyo school fees. How can you trust such a man? Guys, mimi sijui maoni yako ni gani. Mimi kama Jackson, maoni yangu ni kwamba Kanyari apewe watoto wake. Bugundu bwena bene wanasemanga hata kama baba yako anakaa namna gani ni baba yako. Sisi tumeona wanawake malaya wanajiuza Koinange, wanaleta paka wanaume kwa nyumba na wanaraise watoto na watoto wanakuwa wakubwa na wanakuwa watu wazuri. I am telling you. I am telling you. So Kanyari kukuwa na wanawake kwa kanisa yake, wanawake wamemzingira, wanawake wakina Naipei, wakina Kawira, wakina Nyawira, kukuwa wamemzingira. My friend, as long as lalangi na wao akirekodi na anapost kwa mtandao, no one knows kama hawa watu wanakula nanga. Sisi tunasemanga tu wanakunywanga pombe, but hatujawahi ona Kanyari akiwa na glasi ya pombe akikunywa. Hizo ni allegations na hazijawahi fanya Kanyari akose kutekia care ya watoto wake. Unaona? Kwa hivyo ladies and gentlemen, please tupatie Kanyari time na watoto wake, tuwache Kanyari akue kwa maisha ya watoto wake, tuwache Kanyari alee watoto wake kwanza. Watoto wakishakuwa wakubwa watachoose chenye wanataka, lakini for now watoto kwa mtandao, kupiga kelele kwa mtandao, watoto wanatukanana kwa mtandao, watoto wanaweka makucha, watoto hawaoni umuhimu wa masomo. That is very wrong, and yet wako under someone's care. Imagine, ambaye ni Tash. Ni uchungu sana. Hebu nisikie maoni yako kwa comment section. Mimi kama Jackson nimeweza kukasirika sana, nimeweza kukasirika sana, lakini let me hear your views. Please leave your comment there, like the video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
We Tash, I'm telling you, Tash, there is something that you are gaining, there is something that you are benefiting, there is something that you are eyeing, there is something that you have already done, there is something that you are continuing to do.
To benefit from Sky and Danny and to continue gaining from the death of the late Betty Bayo. Because there's one thing that we know, you will not manipulate Kanyari. You cannot manipulate Kanyari, but you can brainwash Sky and Danny. You can indoctrinate them so that you can continue getting what you want. What a shame. Surely you are a man that should be able to kujitafutia. Ni kwa nini utegemea? Ama ni zile pesa za foundation za watoto zilipeanwa some millions ndizo umekuwa ukinyemelea? Ama ni mali ya Betty Bayo ile ambaye aliacha? Aidha kuna kagari, kuna nyumba, sijui kuna shamba fulani. Is that the case? Seriously, uliweza kuchukua pesa nyingi za Betty Bayo, to what we understand, mambo ya kwa mtandao na nini na nini, and you took that to America and you bought trucks. Now you're not in America. The lesser tulisikia kwa mtandao ya kwamba eti, your driving license were withdrawn, all that, you can't even drive, you can't do the truck business, I don't know, whatever. But anyway, hiyo mambo ya biashara zako na nini na nini haituhusu ndewe wala sikio. What we need to know, mbona unakatalia watoto wa Kanyari? Sky is a big girl. You should not be living with her under one roof. Wewe peke yako na ndugu ya Sky mdogo in one house without any other. Kwa nini msichana wa kazi alifukuzwa? Why? There's all sort of things that are questionable ambazo zinaanza kufanya watu waanze kufikiria, hey, huyu Tash, hata kama watu walikuwa wanafikiria ni mtu mzuri, kuna mambo ambayo hayaeleweki. Right now Kanyari is complaining that watoto hawachukui simu zake, hawampigii simu, hawezi kuja kuwaona, lakini wakati Betty Bayo alikuwa hapo, all that was happening. Na ni ukweli tulikuwa tunaona watoto wakienda kuvisit Kanyari baba yao na nini na nini na nini. Now the only thing I think they Sky ask is for money from Kanyari, harnessing money from the father. Hii mambo ingine yote tunakuona wewe kwa mtandao ukiuliza Sky, uko live, uko live. Sky is complimenting you and telling you, oh, your haircut, sijui nini nini. The kind of talk that you guys are having there is questionable. I'm not saying anything, but yes. So I think do the right thing, Tash. Rudisha watoto wa Kanyari. Wacha watoto waende wakakae na baba yao because you do not have anything to offer to those children. Just only to use them ama for other reasons that are going to only benefit you and nobody else. So tafadhalini, ukipata hii video, fikishia Tash hii video.